Mzee Biwi ni mkazi wa mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Yeye anajigamba kuwa ni mchawi mstaafu. Anasema alikuwa mchawi kwa miaka 25 bila kuacha wala kupumzika, kila siku na kwenda kwa Mungu. Mzee Biwi mwenye mke, watoto 11 na wajukuu 17. Anasema kuwa katika miaka yake yote 25 ya uchawi hajawahi kuacha kutoka usiku kwenda kuwanga. Hata hivyo, Mzee Biwi anasema uchawi umemfundisha mambo mengi sana kuhusu dunia na wakaaji wake. Anasema wasichokijua wengi ni kwamba kuna aina mbili za maisha ndani ya dunia. Kuna maisha katika ulimwengu wa giza na kuna maisha katika ulimwengu wa macho. Dunia tunayoishi ina mambo mengi sana, lakini hayaonekani kwa macho mawili. Na kama yangekuwa yanaonekana kwa macho mawili, dunia ingejaa wasiwasi na hofu kubwa. Katika simulizi ya mkasa wake huu, Mzee Biwi ameongea mengi sana. Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa kila mchawi ana mtu mmoja anayetakiwa kumharibia maisha. Mwandishi ni Oscar Ndauka, msimuliaji ni Mzee Biwi, mimi naitwa Ananias Edgar. Niliingia katika genge la wachawi kwa kuingizwa na dada yangu wa damu. Dada yangu baada ya kuzaliwa yeye nikafuata mimi. Yeye alikuwa mchawi aliyesifika na kupata umaarufu mkubwa kwa sababu hiyo tu ya uchawi. Katika mkasa wake huu Mzee Biwi anasema, kwa sababu nimeshastaafu uchawi, nitasimulia kila kitu katika maisha pande zote mbili. Ulimwengu wa giza na ulimwengu wa wazi. Yaani ulimwengu unaonekana kwa macho. Na yasema haya ili watu waache kumtupia mzigo Mungu kila wakati. Matatizo mengi yanayowakumba binadamu sio mapenzi ya Mungu. Katika ulimwengu wa giza kuna wachawi. Hawa ndio wanaoharibu maisha ya binadamu wenzao. Sasa nizungumzie kwa upande wangu wakati nikiwa mchawi mkubwa. Ni jinsi gani nilikuwa nawamaliza binadamu wenzangu kwa njia ya nguvu za kichawi. Lakini pamoja na matendo hayo sikuwahi kufaidi lolote lile. Kwanza kabisa lazima mwelewe kuwa mchawi ni nani. Mchawi ni binadamu yoyote yule mwenye akili zake timamu. Mchawi anaweza kuwa mtoto kuanzia miaka 10 na kuendelea hadi kifo kitakapomchukua. Lakini pia mchawi anaweza kuwa mmoja wa wazazi wako hao wawili ulionao. Lakini pia anaweza kuwa mama mzazi au anaweza kuwa baba mzazi. Au wanaweza kuwa wote kwa pamoja. Mara nyingi uchawi huwa unatembea au unazunguka katika familia kizazi na kizazi. Baba yako au mama yako anaweza kuwa mchawi kwa kurithi kutoka kwa babu zako au bibi zako, ambapo na wewe utaweza kuja kuwarithisha watoto wako hadi wajukuu zako. Au ulitakiwa kuwakumbuka marafiki pia. Hata hivyo, katika maeneo tunayoishi idadi ya wachawi inategemea na chanzo. Katika jamii za sisi watu weusi mara nyingi wanawake ndio wanakuwa wachawi kwa wingi idadi. Wachawi wana tabia ya kuwa binadamu wenzao na kuwala nyama. Mauaji haya hufanyika kwa siri kubwa sana. Lakini lazima minong'ono itasikika kwamba mtu fulani ameuliwa na wachawi kutokana na aina ya sababu za kifo. Mfano, yupo mtu kaamka asubuhi akiwa mzima kabisa na afya tele. Kaondoka zake asubuhi kwenda kazini kwake. Mara kaugua ghafla huko kazini, mara kafariki dunia. Ndipo yanaposemwa mengi kuhusu kifo hicho. Kwa mazoea yetu sisi watu weusi lazima atatafutwa muuaji.
Kabla sijaendelea, pengine unaweza kujiuliza, je, kuna magonjwa ya kichawi? Ndiyo, magonjwa ya kichawi yapo. Miaka ya zamani magonjwa haya ya kichawi yalikuwa hayaonekani kwenye vipimo vya hospitali, hata kwa njia ya x-ray au ultrasound. Ilikuwa mgonjwa akipelekwa hospitali madaktari hawaoni ugonjwa wowote. Lakini miaka ya siku hizi wachawi nao wameendelea. Wameboresha mambo yao ya kichawi. Hata magonjwa yanayompata binadamu kwa njia ya uchawi yanaweza kuonekana kwenye vipimo vya hospitali. Wachawi wameboresha hili kwa vile zamani mgonjwa kujulikana kwamba katupiwa kitu ndiyo maana anaumwa ilikuwa rahisi sana. Ni daktari kusema haoni ugonjwa. Hivyo watu waliwachukua ndugu zao na kwenda kuwatibia kwa waganga wa kienyeji, hivyo kuwaokoa na kifo. Sasa wachawi tukaona iko haja ya kufanya ugonjwa wa kichawi pia uonekane kwenye vipimo vya hospitali. Ndiyo maana siku hizi kuna ukimwi wa kichawi. Hospitali unaonekana pia. Kuna kisukari cha kichawi. Hospitali kinaonekana. Kuna presha ya kichawi, hospitali inaonekana. Hadi mtu anaweza kupoteza maisha na ndugu akatangaza kwamba kafariki kwa kisukari, lakini kumbe kisukari chenyewe cha kurogwa. Kwa hiyo mnaweza kuwa mnapoteza ndugu kila kukicha, kila siku, lakini adui yenu mkubwa yupo ndani ya nyumba. Anaweza kuwa baba au mama. Lakini nyie mnabaki kusema ni mipango au mapenzi ya Mungu. Wakati wa uchawi wangu mimi na wachawi wenzangu, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha maisha ya binadamu hapa duniani ni ya tabu kuanzia siku anazaliwa hadi siku anakufa. Tena ikibidi afe mapema kuliko hayo mapenzi ya Mungu. Ogopa sana watu wanaokuja kumshika mtoto baada ya mama kujifungua. Nataka nianze kwenye watoto kwanza. Mzee Biwi anasema nataka niongee jambo moja. Mfano, mama mjamzito amejifungua, anapokuwa nyumbani amerudi kutoka hospitali. Watu mbalimbali huwa wanakwenda kumjulia hali na kumwangalia mtoto aliyezaliwa. Sasa wale watu mara nyingi miongoni mwao wapo waliobeba hatima ya mtoto wako katika miaka ijayo. Iko hivi. Kuna mchawi mmoja au wawili nao watakwenda nyumbani kumwangalia mtoto kama njia ya kusambaza upendo. Hii inajulikana vizazi na vizazi. Lakini kumbe wanakuwa wamebeba mafurushi ya mikosi kwa ajili ya kumtupia mtoto. Watafika nyumbani kwako wanakusalimia. Watakupa hongera kwa kujifungua salama. Sasa pale mama mwenye mtoto ukisema ukamlete mtoto kutoka chumbani ili wamshike wamuone, ndipo wale wachawi wanapotumia nafasi hiyo kumtupia furushi lenye mikosi. Mtoto atakuwa, lakini ataanza kuonekana kasoro zake mapema kabisa. Darasani hatafanya vizuri hata kidogo. Itakuwa kila anachofanya hakiendi sawasawa. Hali hii itakwenda hadi ukubwani kwake. Maisha yatakuwa magumu sana. Yatakuwa yasiyo na furaha wala amani mpaka siku ya kufa. Sasa dawa ya wachawi hawa ni moja tu. Watu wanapokuja kumwona mtoto, usiende kumchukua mtoto chumbani na kuwapa wampakate pale sebuleni kwako. Na tukio hili hufanywa ndani ya siku za mama kuimarika baada ya kujifungua, yani siku ya 40. Wachawi hata wakitaka kumwachia mafurushi ya mikosi mtoto wa tajiri wanaweza. Wanajigeuza kuwa miongoni mwa ndugu wa mke wa tajiri aliyejifungua. Halafu wanakuja nyumbani kwako na kumshika mwanao huku wewe ukijua ni ndugu. Dawa ya haya mambo ni kumwegemea Mungu tu. Yeye anaweza kumlinda mtoto ukimuomba kwa imani na bidii zote. Kuna eneo lingine la kuliangalia sana kuhusu watoto. Ndiyo maana nimeanza kwa kusema nianze na watoto kwanza. Licha ya kwamba wana kinga kubwa ya asili kutoka kwa Mungu, lakini wanaonewa sana na wachawi. Na kama sio ulinzi wa kimungu, watoto wangekuwa hawakui.
Yaani ingefika mahali dunia isingekuwa na watoto zaidi ya wale waliopata bahati ya kupenya. Na yasema haya kwa sababu najua jamii inavyoteswa na nguvu za kichawi, kwa sababu mimi nimetoka huko. Wengi hawajui kwamba katika kila watu wazima 100, basi inawezekana 20 wakawa wachawi. Hii idadi ni mbaya sana kwa mustakabali wa maisha yetu. Wachawi huwang'ong'a watoto wachanga usiku ili walie sana. Hebu twende kwa watoto wakishazaliwa. Mtoto yeyote anapozaliwa anakuwa mtupu kwenye kila kitu. Anakuwa kama kopo au ndoo au kikapu kitupu. Mwili wake unakuwa hauna uchafu wowote ambao utamfanya awe mbali na Mungu. Mara nyingi sisi watu wazima huwa hatuoni mambo ya sirini kwa sababu ya miili yetu kuwa michafu. Uchafu huu ni dhambi. Mara nyingi watoto wachanga wanapenda kulia sana, hasa nyakati za usiku. Nyakati ambazo watu wengine wakiwemo wazazi hutakiwa kuwa wamelala. Naamini mmewahi kukutana na hali hiyo. Mtoto hata akibembelezwa vipi huwa hanyamazi. Analia tu. Tena hupandisha kilio mpaka na kuwa anashindwa kutoa sauti. Watu husema wanakauka. Sasa baadhi ya mila na desturi zetu huwa zinasema kuwa mtoto akiwa analia sana usiku na hata akibembelezwa hataki kunyamaza, abadilishiwe jina sio kweli. Mimi mchawi mstaafu nasema sio kweli. Tulichokuwa tukifanya sisi wachawi baada ya mtoto kuzaliwa na kurudi nyumbani ni kuingia chumbani kwa mtoto usiku na kumtisha kichawi. Kama tukimkuta amelala tunamwamsha kwa kumvuta dole gumba la mguu wa kushoto. Akishashtuka tunamuinamia na kumwangalia huku tukimtumbulia macho huku tukimng'ong'a. Sasa kwa sababu tunakuwa katika hali ya kichawi, kichanga anatuona katika hali ya mapepo wachafu. Ndiyo maana mtoto analia sana, maana anaogopa. Mama akiamshwa na kilio cha mtoto, akisema mnyonyeshe akiamini atalala labda ni njaa. Sisi wachawi tunaendelea kumtisha yule mtoto. Tunaendelea kumng'ong'a tu. Tena tunainua na mikono huku tukimwelekezea vidole. Wako wazazi, baba na mama, mpaka wanaamua kutoka kitandani ili kumbembeleza mtoto. Bado sisi tunaendelea kumtisha. Tena hakuna wakati mzuri kwetu sisi wachawi kama mama atampa mumewe mtoto ili amsaidie kumbembeleza. Kwa sababu wa baba humbeba mtoto mabegani, kichwa kikiangalia nyuma. Pale sisi husimama nyuma ya mgongo wa baba tukiendelea kumng'ong'a na kumtisha mtoto. Mtoto hulia sana. Tunapoamua kuacha na kuondoka ndipo mtoto naye utamuona na nyamaza na pengine anapitiwa na usingizi. Sasa niseme kitu kimoja. Kitendo hicho huwa hakina faida yoyote kwa wachawi zaidi ya kusababisha usumbufu kwa wazazi wa mtoto tu. Kwa kushindwa kulala huku asubuhi wakiamka wanakuwa na majukumu mengine ambayo hawataweza kuyatekeleza kwa ufasaha. Matukio mengine ya wachawi ni kutisha watu tu. Hapa niseme kidogo kwamba baadhi ya matukio yanayofanywa na wachawi huwa yana lengo la kuwaua watu bali kuwatisha tu. Huku ndiko tunakoita kuwanga. Utakuta mtu anakuambia toka mia mia kwenye nyumba fulani ni tabu, shida na mateso tu yani. Atakwambia kila usiku wa manane anasikia vishindo vya miguu vya binadamu juu ya paa au bati. Mara kama watu wanaendelea na ujenzi. Mara kama kuna watu wanaezua mabati. Wakati mwingine kunasikika mchaka mchaka. Mambo hayo yanaweza kukutokea hadi ukaamua kutoka nje kuangalia nini kinasababisha, lakini usione mtu wala kitu. Tambua hao ni wanga tu. Kazi yao wanataka kukutia hofu na wasiwasi. Mfano ni kama hivi unavotoka kuangalia ndiyo hofu yenyewe. Na wakati wanapokutendea mambo hayo, kuna ambao wameingia ndani kwako wanakuangalia unavohangaika kwa wasiwasi.